Asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV. Taarifa rasmi iliyotufikia Uhondo TV kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Profesa Blasius Bavo Nyichomba kuwa mwenyekiti wa Baraza la Uongozi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Profesa Nyichomba ni profesa mshiriki wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Rosemary Nyigulila Mwaipopo kuwa mwenyekiti wa bodi ya uendeshaji wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru. Dr. Mwaipopo ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Profesa Longinus Kiaruzi Rutasitara kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Nne, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bi Roda Ngamilanga na Bi Devota Christopher Kamuzora kuwa makamu mwenyekiti wa Baraza la Rufani za Kodi. Tano, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Profesa Yunus D. Mgaya kuwa mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu. Profesa Mgaya anashika wadhifa huo kwa kipindi kingine cha pili. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi imeeleza kuwa uteuzi wa viongozi hao umeanza tarehe 26 Septemba 2019. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zote ambazo tunakusogezea.